Tunapewa taarifa kwamba Tanzania watu wengi sana
Ndio.
hatuli nyama, tunakula misuli. Yaani hatuli nyama, tunakula misuli.
Ndio. Misuli.
Sasa mimi nilishtuka nilipopewa hiyo taarifa na nikasema siku nikikutana tu na mtu wa nyama, kwanza jambo la kwanza nitauliza, kwa sababu mimi nikitafuna najua nimetafuna nyama. Sasa kwanza hiyo statement ni kweli? Na kama ni kweli, kuna tofauti gani kati ya nyama na misuli?
Sisi Watanzania wengi ukishapata nyama ambayo imewekwa kwenye ubaridi fulani, akaja mtu akakukatia labda buchani, au unamwambia hiyo ndaza ya juzi mimi siitaki. Lakini ile ndio nyama ambayo imepevuka kama imehifadhiwa vizuri katika joto ambalo linatakiwa. Lakini ile ambayo imechinjwa sasa ya moto moto ile, bado kuna sayansi inaendelea mle ndani. Kwa hiyo inakuwa bado misuli ile imekakamaa, bado haijaenda kwenye ule upevukaji ambao tunasema, ambao nyama ikipevuka vizuri kwenye joto ambalo linatakiwa au kwenye ubaridi ambao unatakiwa, tunamaanisha kuwa itakuwa laini, itakuwa na ile aroma, rihi inayovutia, harufu kwenye nyama tunasema rihi inayovutia. Lakini vile vile nyama itakuwa imechuja damu vya kutosha. Kwa hiyo damu ikichuja ya kutosha, kuna faida zake vile vile. Nyama itakuwa laini, lakini ukiachana na ulaini ambao nimeusema, hii nyama itaishi muda mrefu. Ile shelf life.
Labda niongezee hapo kwa aina zote za nyama.
Yeah. Yeah, kwa wanyama ambao wanachinjwa, wanatakiwa wapate muda wa kutokana na aina ya mnyama. Sawa.
Ambao ni muda gani? Yaani muda gani na baridi inatakiwa baridi kwa gani?
Yeah, vizuri. Kwa mfano tukisema kuna kitu inaitwa chilling temperature na frozen temperature. Hivi vitu vile ama mvielewe. Kuna joto ambalo tukimhifadhi kwa mfano kama joto linalosema ni 1 mpaka 8.
Kwa mfano wale ambao wanatoka Pugu, katiwa kwenye gari ambalo halina friji, kaja mpaka buchani 34 sijui 30 na ngapi joto liko pale. Manake mle unakuta hata hisia hamna sometimes.
Yeah. Hiyo ni changamoto ambayo hata sisi wenyewe wasimamizi wa hii sekta ya nyama tunasema kuna muda ambao tunasema inaruhusiwa kutumia gari ambayo halina ubaridi, lakini kwa safari isiyozidi masaa 2. Sawa? Kama unasafirisha nyama na gari isiyokuwa na ubaridi kwa masaa ambayo yamezidi masaa 2, ni lazima utumie gari ambalo lina ubaridi. Sawa? Na ubaridi huo ni ule ambao tunasema 1 mpaka 8, 7 round hapo katikati.
Na utazama usalama wa mlaji wa hii nyama.
Huo ni ubaridi wa nyuzi centigrade, Yuko chini 1 mpaka 8.
Yeah.
Good morning. Habari za asubuhi.